Acha kutangaza mambo ya siri ya nyumba yako.
Side. Stop talking about the secret things being done in your house.
Usitangaze mambo ya mme wako nafikiria ni sifa.
Do not talk about the secret things about your husband and you think it is good.
Usitangaze mambo ya mme wako nafikiria ni sifa.
Do not talk about the problems of your husband and you feel like it's good.
Mchezo wa maisha yenu uchezeni wawili mliokubaliana.
Build your own life, you who came together.
Mkipatana wawili mkaheshimiana,
If you agree together and respect each other, the other person will be a liar.
watatu atakuwa ni muongo. Na ndio maana watatu anakuja kusuhirisha lile ambalo nyie
And that is why if the third person comes,
mumeanzisha nyinyi. Na waeleza leo, usitangaze mambo yako kila unalo, maono yako yanakufa kwa sababu wewe hauna zipu.
do not speak about the things that you come across.
Wewe kila kitu unachotaka kuanza haujaanza umekitangaza. Wewe kabla haujaanza jambo gani umeeleza watu, haujisimamisha nini umeeleza watu.
Something that has started, you haven't started it, you're already speaking about.
Unakuwa na mdomo mno wa kueleza mambo yako,
You have big mouths of speaking about things that concern you.
hauna mipaka wa mambo yako. Ukitoka hapa, mafuta haya yakawe baraka na uwe na vitu vya sebuleni na chumbani.
You don't have, you don't, when you make this oil, may you have boundaries on what you should speak about and what you shouldn't speak about.
Mungu akupe neema. Piga makofi kama unanielewa.